Kutana na vita kwenye maisha yako ya utumishi ya kila siku ikiwa Bwana hajakuacha? Narudia tena. Kwa nini unakutana na vita kwenye maisha yako ya utumishi ya kila siku ikiwa Bwana hajakuacha? Na lengo la somo letu, lengo la somo, zijue sababu za vita yako kwenye maisha ya utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini unakutana na vita kwenye maisha yako ya utumishi ya kila siku ikiwa Bwana hajakuacha? Ni swali. Kwa nini unakutana na vita kwenye maisha yako ya utumishi ya kila siku ikiwa Bwana hajakuacha? Kama Bwana hajakuacha, kwa nini unakutana na vita? Kama Bwana yuko pamoja nawe, kwa nini unakutana na vita? Kama Bwana hajakusahau, kwa nini unakutana na vita? Lengo la somo, zijue sababu za vita yako kwenye maisha ya utumishi wako. Zijue sababu za vita yako kwenye maisha ya utumishi wako. Kuna mtu bado hajaandika? Nirudie? Okay. Naomba nirudie tena, kuna mtu hajamaliza. Kwa nini unakutana na vita kwenye maisha yako ya utumishi ya kila siku ikiwa Bwana hajakuacha? Kwa nini unakutana na vita kwenye maisha yako ya utumishi ya kila siku ikiwa Bwana hajakuacha? Lengo la somo, zijue sababu za vita yako kwenye maisha ya utumishi wako. Zijue sababu za vita yako kwenye maisha ya utumishi wako. Nadhani hapo wote tumeandika, tumemaliza. Na somo letu ndani ya wiki zima limebebwa na kitabu cha Isaya. Somo letu limebebwa na kitabu cha Isaya sura ya 49 na ule mstari wa 14 mpaka 16. Somo letu limebebwa na kitabu cha Isaya, Nabii Isaya sura ya 49 mstari wa 14 mpaka wa 16. Isaya 49 mstari wa 14 mpaka wa 16. Neno kwenye Isaya linasema, Isaya 49 14 mpaka 16. Neno linasema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa chetu cha somo kimekuja kama swali. Kimekuja kama swali. Anasema, kwa nini unakutana na vita kwenye maisha yako ya utumishi ya kila siku ikiwa Bwana hajakuacha? Kama Bwana hajakuacha, kama Bwana yuko pamoja nawe, kwa nini unakutana na vita kwenye utumishi wako? Kwa nini unakutana na vita kwenye wokovu wako? Kwa nini unakutana na vita kwenye huduma yako? Kwa nini unakutana na vita kwenye Ukristo wako? Maana neno linasema Bwana hajatuacha, Bwana hajatusahau. Sasa kuna nini ambacho kinafanya mimi na wewe tukutane na vita kwenye utumishi, tukutane na vita kwenye maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema maisha ya utumishi, sio kwamba mpaka usimame madhabahuni ndio uwe mtumishi. Hata kwenye ndoa yako wewe ni mtumishi. Hata shambani kwako wewe ni mtumishi. Hata kwenye masomo wewe ni mtumishi. Hata kwenye ualimu unayefundisha wewe ni mtumishi. Sekta yoyote mahali ulipo wewe ni mtumishi. Na kama Bwana hajakuacha, amekuruhusu uwe kwenye hiyo sekta, Amekuruhusu uwe kwenye hiyo taasisi, Bwana yuko pamoja nawe. Kwa nini ukutane na vita? Kwa nini ukutane na vita kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapopita kwenye mazingira ya vita, tunapenda sana kusema Bwana mimi hajaniruhusu niwe hapa nilipo. Inawezekana kwenye ndoa, unapokutana na shida kwenye ndoa, unasema basi Mungu hakunipa hii ndoa. Ni kama huduma, kama unapigwa vita kwenye huduma, unaanza kusema basi Bwana hakutaka nitumike kwa njia hii. Au kwenye mazingira yoyote unapokutana na vita, lazima mwanadamu ambaye haelewi chanzo cha kujua shida ni nini, haelewi chanzo cha tatizo lake, haelewi chanzo cha vita yake, ni rahisi kusema Bwana ameniacha, ni rahisi kusema Bwana amenisahau. Ndio maana kwenye vinywa vyetu tunatamka ya kwamba wapo ambao Bwana amewakusudia, ndio maana wamesimama mpaka leo. Yupo mwenyekiti hapa Baraka, inawezekana ndo aliyowakusudia, naye ana vita ya kwake kwenye nafasi ya kwake. Hata Kajera unamuona na Chaparaba anaendelea, lakini kwenye nafasi yake ana vita vya kwake. Hata wewe hiyo vita ulionayo Bwana hajakuacha, iko sababu. Bwana Yesu asifiwe. Iko sababu unapita kwenye hiyo vita, iko sababu. Isaya anasema hawa Sayuni walisema Bwana ametuacha, Bwana ametusahau. Anauliza, anasema, je, kuna mwanamke anayeweza kumwacha mtoto wake anyonyaye, mtoto wa tumbo lake asimhurumie? Anajibu anasema, ndio, hao wa dunia wanaweza kukuacha, hao viongozi wanaweza kukuacha, hao walokole wenzio wanaweza kukuacha, hao wazazi wa dunia wanaweza wakakuacha. Anasema, lakini mimi Bwana sitakusahau wewe hata siku moja, maana nimekuchora kwenye kitanga chako cha mikono yangu. Amekuchora Bwana hapa unapopita, iko sababu mtumishi wa Bwana, iko sababu mtu wa Iwambi, iko sababu inayosababisha upite kwenye mazingira ulionayo, iko sababu. Zijue sababu za vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye vita unayopita au kwenye utumishi wako mahali unapopita, ziko sababu. Kwenye uchanga nilio nao, kwenye mazoezi ya field nilio nayo, nimeziona sababu zimebebwa mbili. Kuna mambo mawili ambayo yanasababisha upite. Ndani ya hizo sababu kuna mambo mawili ambayo hayo mambo mawili kila jambo lina vipengele vyake ndani yake. Kuna mambo mawili ambayo yamebebwa na vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili au kuna sababu za wewe kupita kwenye vita, lakini vita vyako vimebebwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni mahusiano yako wewe na Mungu wako. Ni mahusiano yako wewe na Mungu wako. Mahusiano yako wewe na Mungu wako jinsi yalivyo yanaweza yakawa ni sababu wewe ya kupita mahali. Mahusiano yako wewe na Mungu kwenye huduma yako, inawezekana kuna mahali unapita ni kwa sababu mahusiano yako na Mungu yameruhusu upite, maana hakuna jaribu lisilokuwa na sababu juu ya mtu, hakuna vita isiyokuwa na sababu juu ya mtu. Kwa hiyo mahusiano yako wewe na Mungu yanaweza yakasababisha upite kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yako wewe na Mungu yanaweza yakasababisha upite kwenye vita. Haijalishi ni mahusiano mazuri utapita, haijalishi una mahusiano mabaya utapita, ila maadamu ndani yako una mahusiano fulani na Mungu, hayo ndio sababu ya kupita mahali utakapopita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, ulichobeba ndani yako na kesho yako ndio sababu. Ulichokibeba ndani yako, ulichokibeba ndani yako na kesho yako inavyoonekana ndio inaweza ikawa ni sababu ya wewe kupita kwenye vita. Mambo hayo mawili ndio yaliyobeba sababu zote. Sababu zote tutakazoenda kuangalia kuanzia leo zimebebwa na hayo mambo mawili. La kwanza, uhusiano wako wewe na Mungu wako. La pili, ulichobeba ndani yako na kesho yako ndiyo chanzo cha shida na matatizo unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.